Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Naye Rais William Ruto amewakabidhi wenyeji wa eneo la Rongai kaunti ya Nakuru hati miliki 1900 za ardhi na kuahidi kutatua mzozo wa mashamba katika kaunti hiyo. Rais Ruto akiwaonya wamiliki wa mashamba dhidi ya kuwaruhusu wafisadi kuingilia ununuzi wa mashamba yao. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Rais William Ruto amekuwa mgeni wa Nakuru hii leo ambapo alihudhuria shamra shamra za tamasha ya muziki ya shule iliyoandaliwa katika ikulu ndogo ya Rais Nakuru. Rais Ruto akitumia fursa hiyo kutangaza nia ya serikali yake kuboresha zaidi sekta ya elimu nchini.
This year, in January and in July, we've hired an additional 56,000 teachers to make sure that learners in our primary and secondary schools have teachers to teach them.
As I watched the little young ones from DB Karatina and their innocence, I appreciated once more the enormous responsibility God and the people of Kenya has placed in your hands.
Nakuru County, Your Excellency, recognizes the immense value of supporting and sustaining the National Music Festival, whose theme is nurturing talent for national development.
Rais William Ruto katika hafla hiyo iliyosheheni mbwembwe alirejelea mdahalo wa kuondoa mtandao wa TikTok nchini baada ya hoja kuwasilishwa bungeni wiki iliyopita.
Tomorrow morning, we are having that conversation with the global CEO of TikTok so that we can agree on a mechanism to moderate content in their space so that we can reduce the content that is negative.
Baadaye Rais William Ruto aliandamana na naibu wake Rigathi Gachagua na gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika hadi eneo bunge la Rongai ambapo hati miliki 1900 zilipeanwa kwa wenyeji. Gavana wa Nakuru Susan Kihika aidha akimtaka Rais William Ruto kuendeleza ujenzi wa mabwawa ya maji ili kuwafaidi wenyeji wa Nakuru na Baringo.
Pia kuna ile Chemasusu Dam yenye tunashare pale na Baringo, na tunataka last mile ikifanyika maji iweze pia kuingia upande wa Rongai.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.